Odinga pia, Raila Odinga na William Samoei Ruto, chukueni Gachagua mweke yeye ndani.
Kama huyo alikopa pesa na
Chukueni Gachagua wekeni yeye ndani, aende afanywe mwanamke huko.
Hawa.
Aache kusumbua watu huku. Watu wanapanga serikali, watu wanapanga venye vijana watainuka, yeye anakuja hapa anaongea vitu za kijingajinga. Gachagua siku hizi anatumia system. Siku hizi Gachagua anachukua goons, anawapanga, anawaambia kesho nitakuwa na mkutano kanisa fulani, kujeni mvuruge ili apate sympathy. Gachagua tutakuchukua, tutakuweka ndani. Acha kutumia vijana watoto wa watu vibaya.
Utakuja nayo. Ndio ilifanya nikatoa hiyo kitambaa.
Nikimalizia na Mombasa,
Nyumbani.
nikimalizia juzi election za primary elections za UDA ilifanyika Mombasa, tukaona Mohamed Ali akajiondoa.
Na nilala kesho kubeba.
Mohamed Ali anajifanya eti yeye ndo mwanamume, anasimamisha sana. Mohamed Ali, UDA uliipata hapo na utaiacha hapo. Sarai ndo Secretary General wa chama cha UDA, na Sarai anapokea orders kutoka kwa party leader ambaye ndo president wa taifa ya Kenya. Wewe unakuja eti unatishia watu eti utajiondoa. Kwanza wewe hauna maendeleo Mohamed Ali, umepotea, uendi bungeni. Siku ya election ndo unajitokeza eti unaongea. Mohamed Ali, chukua virago zako, enda Isiolo, uishi Isiolo.
Hawa.
Wewe si mtu wa Mombasa. Kazi za Nyali ulichukua ukapelekea watu. Namalizia na ya mwisho Mr. Speaker, sababu ya time. Ya mwisho Mr. Speaker, Waluya ambao wako Mombasa, wakati ni wenu tena Waluya. Kuna mama anaitwa Prixadi Simonje. Huyu mama amekuja kwa sababu hiyo nafasi ya women rep inaenda kukua wazi. Huyo mama ambaye yuko hapa anaenda juu. Simameni na Prixadi Simonje mpaka mwisho. Ni mama ambaye anajali vijana, anajali wamama na anatetea kila kabila ndani ya Mombasa. Asanteni.
Nani? Arsenal.
Serikali. Kuna ufisadi hapa Kenya. Sasa hii Junet ameongelea Wamatangi kwamba kuna kesi za ufisadi.
Money laundering.
Magavana wanalala hapa Nairobi na magavana wanaongoza kaunti zao.
Uguzie nini Orengo anataka kuimpeachiwa.
How comes wanalala hapa Nairobi? Kwao ni kuchafu, wamekuwa kama hippopotamus, anaishi majini, anakuja kuenda haja kubwa huku nje kwetu penye kuna watu wanateseka. Kuna kaunti huko juu kama Turkana, watu wanateseka, watu wanajifungulia msituni, wamama hawana linda mama, wamama hakuna hospitali, wamama wanatembea na shida kabisa. Kuna watu wanatibiwa na mitishamba, kuna watu wanateseka, kuna watu hawaendi shule, watoto hawaendi shule, wanafunzana tu kupiga marisasi huko bunduki.
Nini si ukiongea ugusie nini ya Orengo anataka kuimpeachiwa.
How comes hawa magavana wao wa Turkana, Wajir, Lamu County, even Tana River,
Because venye alinini alinyorosha mambo ya abduction huko kwa huko Barua na ako kwa serikali
watu wanateseka huko kote. Kuna gavana wa hapa Bungoma. Let me join the politics of Bungoma.
ndio imepelekwa kwa bunge.
Bungoma watu wanalala kwa nyumba za matope.
Haijapelekwa bado, nini wamesema venye tu walianza kama ile ya Gachagua.
Bungoma watu wanalala kwa nyumba za nyasi.
Sasa amepelekwa na ametoka from side ya ODM.
Kwa nini? Hawana viongozi ambao wanawasimamia. Kuna hii ufisadi ambayo imefanyika Bungoma, watu wanatengeneza pale. Kuna highway hapa Bungoma. Nataka kurudia kusema ya kwamba kuna highway hapo Bungoma ilipandwa maua pale town na 125 million.
Matakiri sana.
Wheelbarrow watu walinunua wheelbarrow, huyo governor alinunua wheelbarrow na over 100,000. Can you imagine? Tafadhali Mr. Wetangula, tafadhali Mr. Mudavadi, mkumbuke Western, watu wanateseka bwana, watu wanaumia bwana. Wacha, hakuna jokes hapa. Na kama ni siasa, tafadhali isikuwe ile siasa ya kuchezea mgonjwa, isikuwe ile siasa ya kuumia, watu wanaumia bwana. Tafadhali, wakati unakula pesa, uko na kampuni mingi, wakati uko na malori mingi barabarani, wakati uko na real estate, kumbuka yule mama ambaye ako kitandani pale Bungoma under Webuye Hospital hana bill. Tafadhali, asanteni sana.
Na nataka kuanza hapo kwa maneno ya ID. ID ni kitu ya muhimu sana. Kama uko 18 years and above, chukua ID.
We JB.
Kama wewe ni 18 years and above na una ID, hiyo ni kitu mbaya sana na ni njia moja unahatarisha nao maisha yako. Kwa nini nasema hivi? Unaweza enda ng'ambo ama watu wabaya watoke nchi za ng'ambo wakuje wakuchukue wakuabduct na waende na wewe nje. We kama una ID utajulikana aje? Utajulikana aje? Najua kuna njia ya kwanza ni fingerprint, ID ndo namba 2. Kwa hivyo hiyo ni njia moja yenye kama una ID na uko 18 years and above, hiyo ni dangerous. Ya pili ni Wakenya ndio wengi wetu, sitasema wote, wengi wetu tunasema Kasongo Kaongo must go, Ruto must go, but swali ni je, uko na ID? Serikali haitolewi kwa kifua, serikali haitolewi kwa mawe. Mambo za mawe tuliacha. Serikali itatolewa kwa ID zetu. Kwa hivyo ni jukumu na ni homework ya kila mwananchi ambaye ako 18 years and above achukue ID. Hiyo ndio weapon tutatumia kutoa viongozi ambao hawafai, tukianza na Kasongo Kaongo. Hiyo ndio weapon strong tunaweza tumia. Kwa hivyo usikuwe hapo tu unasema Ruto must go, Ruto must go na una ID.
Wewe uko nayo?
Mimi niko nayo, itakuwa ni kitu mbaya.
Soma namba yako ya ID.
Nuru, acha niendelee. Itakuwa ni kitu mbaya kama una ID na uko 18 years and above. Kwa hivyo Wakenya msishindiange hapo mkisema Ruto must go, Ruto must go na mdomo, mnasema na mdomo lakini na una ID.
Hauna ID. Eh, hauna ID.
Kama venye wanasemanga faith without action is dead.
Yeah. Chukua ID, enda angusha moto.
Kutoa uongozi mbaya bila ID ni kupiga mdomo,
Eh. Tell them.
na ndo ukuwe na ukiwa na imani na kitu, faith without action is dead. Ukisema utatoa uongozi na una ID, hiyo ni kitu itakuwa impossible. Juu hiyo ndo method huwa tunatumia hapa Kenya kutoa nayo. Tukienda kupiga kura tunapiga nao, tunapigia viongozi ambao wanafaa. Kwa hivyo kila Mkenya ni jukumu achukue ID na achague kiongozi bora, si bora kiongozi.
Eh, ndio hiyo.
Na specifically nataka kuhit mlima kidogo. Mlima, nyinyi ndo mlitupatia Kasongo Kaongo, na ni nyinyi tu ndo tutatumia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani.
Kumutoa.
Kwa hivyo viongozi, najua 2027 watu watapewa pesa kwa wingi, pesa, chakula na kadhalika.
Exactly.
Mlima mukisahau, mchukue pesa musahau, wewe utapewa pesa kidogo, kiongozi ende hapo kunyanyasi miaka 5, miaka 10. Wewe ukisahau hiyo uchukue pesa ukule na usahau, turudi tuumie tena. Mi after 2027 kama serikali in case itaniua, sitaki kuwa opposition. Nataka tupige kura venye inafaa, tutoe viongozi ambao hawafai na mfanye uchunguzi. Mko na smartphone, mko na miguu, kuna magari, kuna kila kitu. Fanya uchunguzi, uliza wazee, fanya upelelezi, kiongozi yupi ambaye anafaa. Kwa hivyo mlima, nyinyi tu ndo tutatumia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani. Pesa itakuwa mingi na mkipenda msahau, itakuwa ni shauri yenu.
Asanteni.
Mimi ni hatari.
Bwana we.
Asante sana Bwana Speaker. My name's Arja Computer. I want to talk about corruption in Kenya, giving example of Kiambu County. We are asking the
Wewe endelea, endelea, tuko na mic.
courts of Kenya. We want to see justice to the people of Kiambu County. We cannot have a governor who stays in his home and offices with very.